Usilete hii kwambie imefanyika hivi, hii kwambie imefanyika hivi. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya, na huwezi kusema ilikuwa ni kesi, ilikuwa ni kesi. So ndio maana unaona hata tukwenda kizimbani tulikuwa tuko sehemu ya kuzungumza kwamba okay, ungependaje, unatakaje, baba unatakaje, mama unatakaje, kwa sababu inapotokea kuna swala la utafaruku katika mtoto kidogo, kila mtu anakuwa na ego zake. Kwa mnaekwa chini, kila mtu ego zake azungumze, okay, wewe ukupenda hichi, mimi sikupenda hichi, kilifanyika hichi, hiki sikupenda kitu hivi hivi na hivi. Kwa tunakaaje na kumjenga mtoto na kuhakikisha kama mtoto anaishi katika malezi yaliyo bora. Ilikuwa swala hilo. Sasa unajua mnapokuwa mmehitilafiana kidogo, kila mtu anakuwa ana raise vitu vyake tu, mimi nataka hivi, mimi sifanyi hivi hivi na hivi. Kwa kimsingi ni kwa kuweka kama okay, hili ndio sahihi, hii huyu uongo isifanyike, hii haiwezekani, hichi haiwezekani, tumlee mtoto hivi, mtoto wetu akue katika misingi iliyo bora. Sasa unajua viasi vya pesa tunavyoviandika kama sehemu kama hizi, tunazungumza tu, lakini watoto wanahitaji mahitaji mengi. Wakati mwingine kama mtoto wako hauwezi kuwa na shilingi, una uwezo wa kumpa labda hata milioni 100, ukasema usimpe kwa sababu tuliandikisha nitampa tu laki moja, haimsaidii. Lakini naweka mazingira mazuri kiasi ambacho tutaweza kumsaidia mtoto wangu, kiasi ambacho kitamsaidia akue katika malezi yaliyokuwa bora, asome katika masomo yaliyokuwa mazingira mazuri kadri ya uwezo nitakuwa nao. Na maisha kuna kupanda na kushuka. Kuna wakati utakuwa huna pia, bana mimi sina mtoto wangu una siri. Leo tunakula miogo, yaani inakuwa ipo hivyo. So ilikuwa point kukaa hivyo kwa sababu katikati kulikuwa kuna maneno mengi yameingizwa, kila kuvuta ni kuvuta nini.
Kwa hiyo yote kwa yote mmekubaliana vipi sasa?
Sasa makubaliano ya familia
Au tunataka kujua ili kuepusha hivi kiasi hiki kiasi hiki.
kuingiza chuki, ili mradi kutengeneza mazingira kuona kama baba tumeona daima, kitu ambacho kwa pande zote mbili tumeona kama simsaidii yule mtoto wetu au wengine wa pembeni hawezi kuwa na uchungu kama tunavyokuwa nao sisi. Kwa sisi wenyewe tumekaa tumeangalia, tumeona mwanetu tunakuza katika mazingira hayo, na kwa sisi tumekubaliana na tumeyamaliza. Sasa sijui mahakama mbona wana mambo yao, lakini sisi kama sisi tumeweka katika misingi mizuri ya kulea mtoto wetu, kwa sababu mwisho wa siku hata mahakama hizo kwambia tumlipe huyu milioni 3, sasa milioni 3 natoa wapi? Na kazi mimi mahakama imenipa kazi, au kuna mtu mimi amenipa kazi ya kulipa kila mwezi? Hamna. Au sio eti mtoto takiwa kumjengea nyumba, nyumba wewe ulinipa mimi nyumba. Kwa hiyo hamna vitu kama hivyo. Cha muhimu ni sisi kama wazazi tu tumeweka mazingira mazuri ya kumlea mtoto wetu vizuri kwa kadri ya uwezo tutakuwa tuko nao. Tukipata tutakula naye, tukikosa njaa tunalala.
Labda Chidi, unatoa wito gani sasa kwa wazazi wengine ambao wao moja kwa moja wangependa kutengeneza mtoto wao?
Unajua bana,
Oh, mnaingiza sana mikono hapo mbele.
nyuma story hii nimejifunza kwamba sio kila mtoto ambaye haishi na babake au haishi na mamake basi asiyeishi naye ana tatizo naye. Hata hii imenifunza pia kwangu mimi na baba yangu kama sometimes naweza kaa na mind, kumbe kuna vitu vingine pia wazazi wetu sometimes wanavifanya vinakuwa sio fresh. Sio wanatengeneza misingi, kwa sababu mtoto huyu ingeenda labda ndo akikua hajui story nyuma, angeweza kuona kama dadi kinoma kweli, kumbe nyuma sasa hivi tuko tofauti, ni egos tu na majivuno ya wazazi wetu. Kwa hiyo wazazi kunakuwa kuna ego, kunakuwa kuna kila mtu anajivuni kujigamba kati ya mwanamke na mwanaume, especially mnapokuwa mmehitilafiana na kuachana. Kwa wazazi watumie busara kuangalia namna gani wanasuluhisha isiende kuumiza watoto.
Kwa kujifunza huku unasemaje sasa kuhusiana na baba yako? Muda mrefu umekuwa kwenye uelewani.
Wangu sasa mimi fresh tu babangu. Wangu mimi nasema naye.
Mm.
Sana naye kwenye kusaidia nasaidia, nikiwa sina uwezo, nikiwa sina uwezo. Lakini bahati mbaya tu hatukubahatika kuwa na mahusiano ya karibu kama nilivyo na mama yangu. Kuishi pamoja, labda kama maafa kusaidia pamoja. Kwa sababu ni mtu ambaye sikukuwa naye katika mazingira hayo, kwa wakati mwingine ni kwa ugumu, labda hatujazoea na hivyo. Kuna vitu vingine unajua huwezi kumwambia bana nenda kwenye.